Nakwambiaje?
Ndio.
Ahmed Ally kwa babu yake hapo, kwa babu yake.
Ndio.
Nguvu anayetumia huko na anachokuja kusema kwao hapo kwa babu yake ni tofauti.
Ina maana pale anaongoga mashabiki.
Anang'onga. Sasa mashabiki wa Simba sa mnazo. Mashabiki wa Simba wote mnazo. Unajua siku zote mimi nasemaga kitu kimoja ujue. Wale waliokuwepo Mirembe wale ndio wangechukuliwa wakaja huko wakashangilia Simba. Alafu wao huko wanajifanya wao wazima. Ingetembea ambulance kila nyumba alipokuwepo shabiki wa Simba apeleke nani Mirembe. Kwa sababu waliokuwepo huko hawajielewi hata anachokifanya. Sio watu wa mpira maskini ya Mungu. Leo wanaongea hili, kesho wanaongea hili. Kwani hawa si ndio wanaongea?
Unasema
Mo na baba yake, mtu yuko tayari afe baba yake kuliko Mo. Si ndio hawa hawa?
bwana. Bwana.
Umeelewa vizuri? Si ndio hawa? Kina Kisugu aliweka ahadi, atapigwa bakora, atatembea uchi. Kuna shabiki mmoja aliweka ahadi achukuliwe mkewe. Si, mashabiki wa Simba si hawana nazo, kwa sababu ukiwasikiliza hawana vision. Hawana vision ambayo wanaongea katika jambo la msingi. Wewe unzalo baba yako wewe kisa Mo. Unzalo baba yako kisa Mo. Sasa hao wana akili wa kuwasikiliza watu. Kisugu kamdharau baba yake. Kasema baba yako hata akiwa hana kitu pecha lolo, hata awe mlevi, hata awe sakala, wewe kakuzaa. Mungu kasema kawaheshimu wazazi wako wawili, baba na mama. Ni Mungu wa pili wa dunia. Yaani huku duniani Mungu wetu sisi wa kutulea na kutuongoza. Mungu huko kashamaliza kila kitu. Sisi kutusimamia sasa. Na ndio maana mtoto wowote ukiwepo kwa mzazi, ukifanya vitu vya hovyo, mzazi anakuangalia, jukumu la Mungu anapewa yeye, hujamlea vizuri. Sasa mashabiki wanadunduka leo hivi anakuja kulinganisha Mo na baba yake. Mo hata awe tajiri 800, yani wewe akupe hela kwenye container zile 40, umeelewa vizuri? Wewe huwezi kumlipa baba yako. Sasa wewe shabiki huyo kuongea na mimi, huyo shabiki huyo kuongea na mimi.
Maneno ya hamasa. Maneno ya hamasa. Maneno ya hamasa.
Maneno ya maso ndio muingiza mama yako na babako. Yaani kuna maneno ya maso kumuingiza mama yako na babako. Wewe ulivyoanza kuongea mimi hapa nimuingiza mamangu na babangu hapa.
Hapana.
Hawa wahuni. Sasa mashabiki wa Simba sio kwamba wanang'ongo na Ahmed Ally. Wanachokifanya Ahmed Ally anajua mashabiki wa Simba yani hawajielewi. Leo yes, kesho kutwa yeah.
Wakati wao ndo wanasema kwamba nyinyi mnapelekeshwa na maafisa habari wenu kwamba ipo siku kitawatokea puani.
Yes, na nani? Na nani? Sasa sisi tuna jengo. Wao jengo wanalo. Nakuuliza wewe, mmeenda lini kufanya interview pale?
Ipo ofisi ya Simba
Mmeenda lini kufanya interview ndio ujue sisi na wao wandazimu na nani? Wanapelekeshwa na nani? Sisi tuna maofisi tunapokutana. Wao wanakutana wapi?
wanakutana.
Wamepanga chumba kimoja. Ndoo ya chooni umo umo, ndala umo umo, nguo umo umo, sijui na nini hii hapa sufuria kupikia, mwiko, ugali umo umo, kila kitu umo umo. Wamepanga kule chumba kimoja wamepangiwa. Pale hakuna. Parking ya gari pale hakuna. Wewe unasema uko mjini hata parking ya gari maskini ya Mungu hakuna. Yaani jengo lote wamegeuza kwa gadauni. Sasa wewe hiyo akili, wewe niambie klabu gani duniani ambayo klabu kubwa ambao jengo lao wamegeuza kwa gadauni? Wapi? Niambie tu comment hapo, mtu aniambie mimi kwamba jengo hili la klabu fulani kubwa amegeuza kwa gadauni. Sasa hao mashabiki wana akili, hawaulizi kitu. Hakuna kitu chochote wanachokiuliza, hawajui klabu yao inaenda wapi, inatoka wapi, hawajui uwekezaji mpaka sasa hivi tumefikia wapi, hawajui, hawaulizi. Mpaka sasa hivi kadi zao hawana kadi. Wote shabiki wa Simba wote hana kadi, akutolea kadi pale iliyokuwepo kwenye system.
Kwa hiyo sasa hivi Kilinge mechi mbili ya mchezi, mchezi fainali, amchezi na tarehe 15.
Sio mechi mbili. Sio mechi mbili. Usinilishe matango poli. Sio mechi mbili. Ligi nzima hatuchezi.
Mpo tayari kufungiwa?
Na nani? Na kidume gani? Huyo kidume gani wa kutoka pale?
TFF. TFF.
Yuko hapa. Atatoka na mapanga na marungu pale. Sisi tunakwambia hatuna masiara, tumekasirika kweli. Tumekasirika kweli. Hii ngoma hii tunaiomba serikali wakae mbali, watuachie sisi na TFF na tifuatifua. Watuachie sisi. Tunaiomba serikali ya mama, fanya mambo yako mama. Wewe miaka 5 tena tunakuja kukupigia kura, tuna mbambamba sisi. Tunakuchagua tena. Huko mwanangu huko umeshapita. Huku tuachie serikali, tuachie huku sisi na hawa tifuatifua. Sisi na tifuatifua tutoane damu.
Ili mcheze mechi mbili mnataka nini? Ili mcheze mechi mbili. Simba na mcheze mechi ya dabi na mcheze na mechi na Singida Black Star. Mnahitaji kitu gani?
Tunataka kitu gani? Kwanza bodi ya ligi iondoke. Umeelewa?
Ndio.
Na yule CEO wa bodi ya ligi ajiuzuru. Kidau ndo mbembele. Umeelewa vizuri? Alafu ndo tutaangalia pale sasa. Tunaenda kupiga mbungi. Tunamaliza.
Kwa bodi ya ligi yote ijiuzuru.
Iondoke. Umeelewa vizuri?
Iondoke. Ye Kidao huyu Kidao, mimi nakwambia kuna mtu alikuwa anampigiaga simu anaongeaga naye siri zote, anamwambiaga. Kidao huyu. Sasa note sinazo mu. Mimi nilizokuwa naambiwa huyo ni misozi. Yaani huyo mtu sasa hivi akisema ingie hata zifute voice note zangu ambazo nitumia, amekula chua. Yaani nimezihamisha muda mrefu alizokuwa anasema siri ya Kidao anachokifanya pale TFF. Yeye Simba huyo mtu. Sasa haina muda. Hii haina muda. Ni muda wa kuchunguzana sasa, ni muda wa kuchunguzana. Ni muda wa kuchunguzana. Mimi naiomba serikali ya mama yetu Samia Hassan Suluhu wakae mbali na sakata hili. Huyo kigogo huyo, sisi tunamwomba mama. Huyo mtu wake anamharibia. Anaharibu mpira, anaharibu vitu vya hovyo. Huyo ndo alioenda kigogo akasema timu fulani lazima iwe bingwa. Sasa kama anataka kuingia kwenye mpira basi aje ajitokeze ili tumshambulie vizuri. Asikae huko akajivunia kofia ya kigogo huo kigogo aliokuwepo nao, akaongea akapita watu anakamata kamata. Ajitokeze aingie kwenye mfumo huko. Kama achague mawili, awepo kwenye siasa, awepo kwenye mpira ili adili na sisi. Akiwepo kwenye siasa atafute wanasiasa. Kama kaja kwenye mpira atakutana na sisi wazee wa kusini, chuma cha kusini. Umeelewa vizuri? Tunaunguruma naye. Huyo kigogo huyo kwao kwenyewe hata barabara maskini hajatia lami. Yeye anaenda magari mabovu tu. Yeye baada ya kuwaambia wananchi wake cha kuwafanyia nini, anakuja kutufanyia sisi vitu vya hovyo kwenye mpira.
Mzee wa Kilinge
Nakwambia sisi tukasema sasa hivi tumeamua bora tuseme ukweli tu, tukifa sisi tunasema kuna mtu aliongea hili. Mimi neno hili kwani kila siku nilikuwa naliongea kwamba kuna kigogo pa, kuna kigogo pa. Mimi nilikuwa siongei mkinioji nyinyi.
alikuwa anasema ndio.
Si nilikuwa nasema mimi. Mimi nilikuwa nasema kwamba kuna kigogo, kuna kigogo, kuna kigogo. Watu walikuwa wanaona kama mimi ninaimba nyimbo za Injili. Sasa ukweli umekuja kuupata. Umeelewa vizuri? Niambie wewe kigogo kwenye kwanza kigogo wenyewe huyu tena huyu mama mmanue tu. Mmanue tu, anakuharibia timing. Huyu hafai kabisa. Anaharibu mpira. Alafu leo watu wanakuja kunitetea, unaniteteaje? Unateteaje? Leo natoka jemedali, oh sio vizuri kumtaja kiongozi wa serikali. Kaingia kwenye mfumo.
Mzee wa Kilinge.
Huyu kiongozi kaingia kwenye mfumo. Alikoingia huku ni watu ambayo sisi hatuna kuleana leana, tunaambiana ukweli, ukweli mwanzo mpaka mwisho tunaambiana ukweli. Mmechelewa kumtaja TFF. Jikorogeni TFF, kuikoroga Yanga. Tunakuja kusema tunaweka mezani puika. Tukishaweka mezani na ushahidi watu wanatoa hapa huu. Alafu mtakuja kujua. Tunajua kinachoendelea. Karia umewaambia watu wajiuzuru, watu wa Migoma. Wanakutaka na wewe ujiuzuru.
Du. Siri nyingine ya mzee wa Kilinge.
Mimi sisema hivi. Tunajua Karia wamekuambia watu ujiuzuru. Wazee wale wa bodi ya ligi na wao wamekuambia tujiuzuru wote. Wewe Karia na Kidao umeambiwa wajiuzuru kina Mguto. Kina Mguto tunajua wamegoma. Amesema wewe ndio uliopiga simu kutupa sisi oda. Sasa uliotoa oda ya chakula lazima ujue chakula gani uliotuletea, usituambie sisi tulipiga chakula kibovu. Yaani Mguto kagoma katu katu hata hivi kagairi na mwenzie Bomanda. Alisema simu mzee ulileta wewe. Wewe ndio ulileta simu, utatuambia simu hii imetoka wapi? Wewe ndio uliotugaidisha sisi sasa sadaka, na sisi tunataka ugali. Ugali hatuwezi kuachia. Mimi siwezi nikaenda kulima nyanya Tanga, Mguto kakataa. Unaelewa vizuri? Mguto amekataa, amesema siwezi kulima nyanya Tanga na uzee huu inakuwaje?
Mazito haya.
Wewe Karia unakulaje peke yako hela? Hapa tutoke wote, kwa maana wameshamwambia tutoke wote. Na ndio maana unaona pale TFF pale pagumu ajiuzuru mtu, kwa sababu wanamtaka na kigogo mwenyewe yule Karia mwenyewe atoke. Sasa ngoma sasa Karia akasema sitoki, na wale ndio wamesema hawatoki. Sasa tunataka tuangalie tarehe 15. Tarehe 15 yule refa anaenda kwenda kuweka katikati pale pio pio ame nchi. Akimaliza mpira tu ame nchi.
Mzee wa Kilinge.
Ame. Hafai kukaa Tanzania na kaaje Tanzania sasa? Yeye ndio anasababisha vurugu, watu wakiandamana itakuwa refa huyo ndio anasababisha vurugu. Watu wakienda kwenye TFF itakuwa refa ndio anasababisha vurugu. Tunataka jambo moja tu la msingi. TFF, Mudili na Yanga tunataka hela zetu.
Na nyinyi kama mnadai mtoe maandishi na vielelezo. Msiongee mdomoni mkakaa huko kama mnaongelea chooni.
Mwende ofisini.
Hatuende ofisini. Wale TFF ni wahuni, hatuwezi tukawafuata pale ofisini. Unaelewa vizuri? Kwa sababu vikao mbalimbali tumewaomba sana kutaka. Sasa hivi ndo sisi wanatuambia twende ofisini. Wao wana ofisi.
Karume.
Wana ofisi?
Karume.
Wana kodi kodi tu huko. Mbona juzi wameenda kukodi lile jengo, lile jengo limeandika nini CCF? Wameenda kukodi wapi na wapi?
Ofisi ya bodi ya ligi na
Hela wanakula tu. Hela za CAF wanakula, hela za FIFA wanakula, hela za nini wanakula. Vituo Kigamboni huku mpaka leo kituo jenga jenga hakijaisha mpaka leo. Uone hawa wauni. Viwanja wajengi vya msingi, viwanja wajengi vya maana, hakuna jambo lolote ambalo linaloendelea kwa wao likatiki. Ni uhuni tu.